Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mzee wangu, safari hii umetoka wapi? Maanake tushakutana Morogoro ukiwa umetokea Arusha, lakini vile vile tulikutana Mwanza ukiwa umetokea Arusha kwa baiskeli.
Bwana, ndio, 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 very good.
Na safari hii mechi imesogezwa nyumbani, jirani kabisa hapo.
Kwanza nipe kongole kwa sababu tulikutana Mwanza hiyo. Ndio.
Safari hii mechi iko nyumbani, unajisikiaje mechi kuwa hapa jirani na kwako kabisa?
Nashukuru sana, nashukuru sana mwandishi wa habari, nashukuru sana. Habari za kazi kwanza.
Salama kabisa.
Bwana, mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambi Noma. Ni kweli mimi nitoka hapa Arusha, nikaenda Dar es Salaam, nikatoka Dar nikaelekea Mwanza umbali wa kilomita 1250. Nizifuta zote kwa baiskeli hii, nafikiri ulishuhudia nikiingia uwanjani. Nimefurahi sana mechi kuandaliwa kwa hapa Arusha. Lakini pamoja na hivyo kinachohitajika sasa, la msingi zaidi sio furaha tu, tujitahidi tuombe tupate ushindi ili tukusanye makombe haya tuweke heshima yetu.
Mzee wangu, mara nyingi huwa unasafiri umbali mrefu sana kuifuata Yanga. Nini ambacho huwa kinakusukuma kufanya safari hizo?
Ndio, ni kweli kipo kinachonisukuma. Kwanza faida kuu kwanza, mimi ni mshabiki kindakindaki wa Yanga. Sio mshabiki tu, pia ni mwanachama wa Yanga, hilo moja. Pili, najenga afya yangu, misuli hii inakuwa strong tofauti na uzee ule wa kuotaota moto ule. Hapana, mimi sipo kule.
Ya.
Bwana, piga makofi ile.
Wananchi.
Safi sana.
Yanga washai kutambua safari zako na mchango wako kwenye klabu, ukitembea unasema huwa unahamasisha njiani.
Ndio.
Washatambua mchango wako kama klabu?
Kwa kweli nimelia sana. Nategemea ninyi waandishi wa habari ndio mfikishe ule ujumbe. Mara nyingi tuko na Millard wewe sasa hivi. Nafikiri umerekodi mara nyingi safari zangu. Labda nikuulize wewe, umeona kuna tija gani kwangu?
Ulize wewe.
Anaona kuuliza wewe unavyoniona sasa hivi. Nina tija yoyote?
Mimi nikiangalia baiskeli yako naona imechoka sana, japokuwa umeipaka rangi za Yanga.
Ndio. Sasa.
Lakini vile vile hauna jezi mpya, kofia yako pia imechoka.
Ndio. Kabisa.
Naam, sasa ndio maana nimekuuliza, klabu haijatambua unachokifanya.
Na ndio maana nimekuambia hivi, kwa sababu mara nyingi safari nyingi tunazifanya mimi na wewe, nitoka Arusha mpaka Kigoma na kadhalika. Mara nyingi kwenda ni shangwe, kwa nini kurudi inakuwa kimya? Ndio hilo najiuliza mwenyewe. Kwa hiyo swala hilo wewe naomba unifikishie ujumbe huo kwa Millard Ayo na waandishi wa habari nyinyi mnatakiwa mnipromote ili iweze kufikia hatua hiyo kwa kamati nzima. Kwa nini leo niulize hilo swali wakati mimi na wewe tuna zaidi ya mwaka mzima tangia tunasafiri, zaidi ya miaka miwili sasa hivi?
Una matarajio gani kuelekea mchezo wa leo?
Ni vizuri zaidi umeuliza swali hilo kwa sababu unaweza nikalia kwa machozi. Nimekutana na tembo sana njiani. Hujaniuliza changamoto za njiani.
Tuambie.
Njiani matata sana. Ajali zimekuwa nyingi sana zinasikitisha. Ili swala linaogopesha sana sasa hivi. Mbali ya hayo wanyama tembo wanasumbua kama ng'ombe. Nimepishana tembo zaidi ya mara 4 njiani. Maana kumbuka nimetoka Mwanza, nimekuja maeneo ya Miatu, nimekuja Matala, nimekuja wanaita maeneo haya baada ya shortcut kuja huko nakolima vitunguu Mangola, nitokee Karatu, Kilima Tembo, hadi leo niko hapa. Kwa hiyo kwa kweli changamoto kubwa sana, lakini zaidi nasikitikia sana ajali. Hebu naomba Mwenyezi Mungu atuepushe hilo la ajali. Ajali zimezidi sana.
Unasema kwenye mchezo wa leo una matarajio gani na klabu yako kwenye mchezo wa leo?
Mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi kwa sababu wewe mwenyewe unajua Yanga ni timu, bwana nisemeje?
Yanga ni mabingwa tena wa kihistoria, timu kubwa ambayo haijawahi kushindwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Wewe ukiangalia wewe mwenyewe mwenzetu ile ni mtu wa kutapatapa, eti tumechukua mara 4 sijui mara 2.
Ndio.
Sasa wewe hutaki kupiga hesabu, mtu kachukua mara 28.
Sawa. 28.
Mara 28 ukiingia kwenye rekodi kakufunga nyingi zaidi, kwenye magoli kapigwa mengi zaidi.
8. Ndio.
Sasa wewe unakuja kuongea sijui mara 4 wanajifariji fariji sijui nini.
Ndio.
Haji Manara mwenyewe.
Kwanza mmepokeaje Mayele kukosa kiatu cha ufungaji bora msimu huu?
Sisi tumepokea vizuri Mayele. Mayele ni kama mfungaji bora tu kwa sababu ni mfungaji bora wa Yanga. Wa klabu ya Yanga. Na hapa tunavyoongea hata timu zingine hapo nadhani ni George Mpole, naye ni mzawa, tunaweza tukasema tu in short basi kiatu kibaki nyumbani.
Historia iandikike.
Ila wao upande wa pili wamechukua kombe la George Mpole. Na wao washangilie kidogo. Ila Mayele atabaki ni mfungaji wa Yanga. Mfungaji safi kabisa wa Yanga. Kwa hiyo hapa tunaposema magoli 16 tumepokea vizuri. Sasa na leo Leo ndio Arusha. Hapa Arusha kama kawaida mwanangu, lazima mtu akae. Hawa wagosi bana, sijui wameungana na ndugu zake, sijui baba yao kutoka wapi Msimbazi. Bwana wametoa mpaka hela ya nani?
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha.
Hapa hapa Arusha mwanangu.
Hebu waambie watu wa Arusha kwa lugha ya Arusha waje uwanjani kushuhudia mechi hii.
Watu wa Arusha, naongea Kiswahili na wale ambao hawajaja kwa mimi sio Mwarusha, mimi ni Arachuga mocho.
Mimi nataka waambie watu kwa lugha ya Arusha.
Nasema watu wa Arusha, njoeni hapa kwenye mechi leo. Leo ni mtu anakufa pamoja na ndugu yake, wameungana lakini wote wanakufa. Oye! Anafia Arusha, anaenda kuzikwa Tanga.
Kitu kingine tunaambia.